God bless you na Mungu akakubariki. Wangapi wanaamini ya kwamba katika jina la Yesu nikisema Mungu akubariki anaweza kukubariki? Let me see. So I'm just going to do that. I just say Mungu akubariki. As simple as that. And as you go, chochote ambacho God bless you inamaanisha vitu tofauti kwa watu tofauti. Si ni kweli? God bless you inaweza maanisha kwa mtu mmoja uponyaji, mwingine kazi, mwingine biashara, mwingine mtoto, mwingine elimu, chochote kile ambacho Mungu anasema. Allow me to bless you as you go back. So you bring unaleta sadaka yako na kubariki as you go. God bless you. Mungu akubariki my sister. God bless you. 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 In Jesus' name. God bless you in Jesus' name. God bless you so much in Jesus' name. God bless you in Jesus' name. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Unaweza kuja kama uko pale, njoo, naleta huku mbele. Si eti tuna hivi. Hatutakujia kule. Whether ni kubwa, whether ni ndogo. Maana watu wengine wanaweza ogopa wasema kwamba hii ni ndogo. Hapana. Whether ni ndogo ama ni kubwa, just bring it. I bless your life. Bless you in Jesus' name. Bless you in Jesus' name. Njoo haraka haraka kama unakuja, tuokoe muda, tumalize kipindi ya maombi, kipindi hiyo. God bless you in Jesus' name. God bless you in Jesus' name. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. God bless you in Jesus' name. Hata kama una sadaka, njoo, I bless you. Just want to touch your hand, I bless you. God bless you in Jesus' name. Njoo kila mtu, sitaki mtu yote akose baraka yenye Mungu amenituma nayo. Come. Come and shake my hand, I bless you in Jesus' name. Just come. Njoo, njoo na uje haraka kidogo. The reason why nafanya hivyo ni kwa sababu nimewahi kuwa katika ibada watu wakaambiwa wale walio na sadaka peke yao wakabarikiwa, nikaachwa pale nikasikia vibaya sana. God bless you in Jesus' name. Come, I bless you. Tomorrow you will give a very big offering. Kujeni, kujeni, hawa wanafunzi sijawaona, hawa watoto wa shule sijawaona hapa. Kujeni. Come, I bless you. Kujeni, kujeni. Utasogeza hiyo kidogo ndio wapite vizuri. God bless you in Jesus' name. Amen. God bless you in Jesus' name. Mungu akubariki katika jina la Yesu na msome vizuri na mpite mitihani yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha tufungie hapo kwa leo. Wacha tufungie sehemu hiyo ya ujumbe kwa leo. Na Bwana wa majeshi awabariki. Ninawapenda. Ninaamini ya kwamba Mungu anatupatia nafasi ya kuja tena na kuwa pamoja nanyi kwenye wakati wenye Mungu ataweza kupanga. Hebu sikilizeni jinsi kuwaambia ya kwamba niliwaambia kwamba niko na huduma inaitwa nini? Everlasting Life Awakening Ministry ama ELA Ministry. Lakini nikawaambia natoka kwenye kanisa ambayo inaitwa Revival Times Chapel. Mimi ndio nilioanzisha ile kanisa. Lakini juzi mwanzo wa mwaka huu Mungu akaniambia kwamba kama nitabakia pale kwenye kanisa sitaweza kufikia watu pasipo kusikia na tamani ya kwamba waje kanisani mahali nilipo. Hivyo nikapeana ile kanisa kwa mchungaji mwingine afanye huduma yake, mimi nikawa mshirika pale kanisani. Hivyo leo huwa naenda kuhubiri popote, naenda kuhubiri kwa sababu natamani sana watu wakuzwe na Mungu popote walipo. Unaelewa? Nikija hapa sihubiri ya kwamba watu watoke hapo waende kanisani mahali fulani penye nakuwa, kwa sababu mimi niko na huduma, siko na kana dhehebu fulani yenye niko nayo. Ni mshirika kama wewe vile ulivyo. Na si kitu rahisi, uliza wachungaji wote. Unaanzisha huduma, saa zile imeanza kushika kasi, inaanza kusonga, ndio unasikia sauti inakwambia, sasa hebu sikia, tulikuwa tumepata hall kubwa kidogo kuliko hii. Ilikuwa refu kidogo. Upana ni kama zinatoshana.
Na hiyo hall pastor aliyekuwa ameikodisha kabla yetu alikuwa analipa 16,000 kwa mwezi. Bwana Gabriel anapajua. So you know that place. Tulipoenda, huyo mwenye alikuwa analipa 16,000 alipokuwa ananipeleka nikaone the place, tukaingia hivi nikamwambia mimi hapa naweza lipa, nikilipa sana 2,000. Maana hizo zingine Mungu analipa. Akataka kurudi, nikamwambia usirudi. Tukaenda kwa mwenyewe akatukatia na nusu. Akatuambia tulipe 8,000. Hiyo 8,000 hatukuipata. Mwisho wa mwezi ukafika hatukuipata. Tukakaa. Tuliporudi mwisho nilimwambia kwamba niliporudi mwisho Mungu akaniambia kwamba mnaweza lipa ile pesa mlisema. And let me tell you, believe it or not. Tulilipa miezi 3 peke yake. Na sio 4,000, 2,000. Na baada ya miezi 4 mwenyewe akaja akaniambia, Pastor, nimeona mhubiri tu. Achana na mambo ya pesa, wewe hubiri tu. So tukakaa hapo mwaka na miaka 2 kama hatulipi anything. Tukapata mahali pa kukodisha, tukakodisha kiwanja, tukamwaga mchanga ndio tujenge kanisa. Ndio Mungu akaniambia sikutaki hapa. Nataka utoke uende ukahubiri injili pasipokuwa attached to anywhere. That's why naweza kuja hapa na nihubiri nikiwa na uhuru wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So God bless you so much na watendee mema. Poleni tumekaa kaa, lakini si it is for a worthy cause. Si ndio? God bless you.